Zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya kote nchini linaelekea kumaliza wiki kwa sasa, IEBC ikilenga kuandikisha wapiga kura milioni 7.2 kabla ya zoezi hilo kumalizika Novemba tarehe 2. Kumeshuhudiwa idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza kwa shughuli hiyo, wengi wakisema kuwa hakujakuwa na uhamasisho wa kutosha kuhusu zoezi hilo, kama anavyotueleza Dickens Luvanda.
Tangu mwaka wa 2018 mpaka Agosti ya mwaka wa 2021, Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC imewasajili jumla ya wapiga kura wapya wanaofikia 180,938, idadi hii ikiwa ndogo mno.
The 2nd of November this year.
IEBC kama njia mojawapo ya kuzidisha idadi hiyo, Jumatatu ya Oktoba 4 ilizindua zoezi la usajili wa wapiga kura wapya kote nchini kwa muda wa mwezi mmoja ujao, milioni 7.2 wakiwa ndio wapiga kura lengwa na tume hiyo inayoongozwa naye Wafula Chebukati.
The voter registration exercise is therefore the first step in the roadmap to 2022 general elections. The voter registration exercise shall be followed by cleaning of the registration data. After cleaning of the data, the Commission shall competitively procure an independent audit firm to audit the register.
Aidha, sehemu kadha wa kadha zimeshuhudia idadi ndogo ya wanaojitokeza kujisajili kwa zoezi hilo, Wakenya wakidai kuwa IEBC haijafanya uhamasisho wa kutosha ili kuwarai au hata kuwafahamisha. Suala la baadhi ya Wakenya kukosa vitambulisho pia likisemekana kuathiri zoezi hilo.
Tuna tatizo la vitambulisho. Ile vetting system ambayo iko, ukweli ni kipingamizi kikubwa kwa kupatia mkazi wa pwani, hasa wa Kwale County, ile stakabadhi muhimu kabisa ya kuonyesha kwamba yeye ni Mkenya ndio aweze kuji
Kutafuta kazi, you need an ID. Kutafuta passport, you need an ID. Kutafuta nini, you need a passport. Why don't you take these important serious documents with the seriousness it deserves? Kwa hivyo kama umekata kitambulisho na inalala Huduma Center ama inalala kwa chief, tafadhali wewe kwanza unatupatia backlog, kwenda chukua kitambulisho yako, ya pili kwenda kata kura.
Kwa mujibu wa sajili ya IEBC mwaka 2017, Kenya ina wapiga kura milioni 19.6 waliojiandikisha, wale ambao wana nia ya kubadilisha vituo vya kupiga kura pia wakitakiwa kutembelea afisi za IEBC katika maeneo bunge yao.
I have officially transferred my vote from Shikulu Primary School in Likuyani constituency within Kakamega County to Hospital Hill Primary School within Parklands stroke High Ridge Ward in Westlands constituency. As democracy goes, your vote is best placed where you are by yourself.
Kama njia mojawapo ya kujizolea kura zaidi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, wanasiasa mbalimbali wamejitokeza kuwarai wapiga kura wapya kujisajili kabla ya zoezi hilo linaloendelea kwa wadi zote 1450 kote nchini kufikia kilele. Japo zoezi la usajili wa wapiga kura ni muhimu, wakili wa masuala ya kikatiba katika Mahakama ya Kitaifa George Ogubi yasema kuna haja ya IEBC na serikali kwa ujumla kuweka salama data za wanaojisajili na wapiga kura wote kote nchini.
And of course, now that begs the question, is Kenya ready to go for an election where we will have serious infringement of personal data? Because as a data subject, I have a right for my data to be protected, which of course stems from Article 31 C and D on the right to, of course, the right to privacy. And of course, IEBC collecting such kind of data without regulations, that begs the question if Kenya is ready to go for an election.
Dickens Luvanda, DIRAYAHOPETV.